Yameitwa kwa mara ya kwanza mbele ya naibu mrajisi wa registry ya hapa Pemba, Mheshimiwa Chausiku Kayo, na pande zote mbili, kwa maana ya sisi mawakili wa upande wa waleta malalamiko au waleta madai wa wagombea wawakilishi 8 pamoja na diwani mmoja tumefika, lakini upande wa serikali pia umewakilishwa na mawakili kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu pamoja na mwanasheria kutoka ofisi ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Katika hatua ya leo tumepokea majibu ya upande wa pili, upande wa serikali na tume na amri imetoka na Mheshimiwa Mrajisi kwamba tumepewa wiki moja mpaka tarehe 23 kwa ajili ya kuleta majibu ya ziada kama tunayo, au majibu ya majibu rejoinder kitaalamu anaita, kama ipo hiyo tarehe 22, na tukifika hapo then kama kila kitu kitakuwa kimekamilika, basi Mheshimiwa Naibu Mrajisi atayarudisha mafaili ya kesi hizi kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu ili sasa Mheshimiwa Jaji Mkuu aweze kupanga majaji watakaosikiliza mashauri haya. Tumeridhika na hatua hii na sisi tutatumia katika kipindi hiki ambacho Mheshimiwa ametoa cha wiki moja kujipanga na hatua zinazofuata za shauri. Nachotaka tukisema kwa wagombea walioleta malalamiko pamoja na wananchi kwa ujumla, wawe watulivu katika kipindi hiki ambacho mashauri haya sasa yamefika mbele ya mahakama rasmi, na sisi mawakili tunahakikishia kwamba kila kitu kitakuwa sawa na taratibu zote zitazingatiwa za kisheria. Asante.